Mapinduzi imeheshimishwa sana na viongozi. Hatuwezi kuacha kumsema Hussein Nassor Amar Kasu. Huyu bwana kwa kweli Mungu atamlipa. Anachotumia chake na kampuni yake Mungu atamlipa. Sisi hatuna la kumlipa. Lakini kumlipa kwetu sisi ni kumsemea mambo yake mazuri. Huyu bwana ameisaidia sana tawi la Ikangara, serikali ya Ikangara, zahanati ya Ikangara kwa kupitia mfuko wa jimbo mpaka leo inahudumia watu. Huyu bwana Hussein Nassor Amar Kasu ameisaidia sana Bumanda mpaka sasa zahanati inafanya kazi. Uongo kweli? Kwa kupitia mfuko wa jimbo na pesa zake za kwake. Kuna shule moja inaitwa, tulikuwa tunagombana sana na baadhi ya wananchi pale Ukungu pale Rwanuba, tunagombana sana, mwisho wake tukafikia mwafaka wa kujenga shule, lakini Hussein Nassor Amar Kasu kaifikisha pale ile shule, naye hatutasahau kumsemea mazuri yake. Mfuko wa jimbo tulikuwa hatuijui, lakini toka ingie Hussein Nassor Amar Kasu mifuko tunaiona na huduma tunazipata. Kwenye kata yangu hakuna tawi au kijiji ambacho hajafika Hussein Nassor Amar Kasu. Huyu mzee kwa kweli ni mtu anajishusha sana, anajali wananchi, anajali chama chake. Bila kusahau Chama cha Mapinduzi wilaya, Comrade Adam Masudi Mtore, kwa kweli ametuheshimisha kata ya Kharumwa, na ndio tumepata ushindi mkubwa ambayo hatukupata hata mjumbe mmoja. Kwa kweli wilaya, Chama cha Mapinduzi wilaya ya Nyang'hwale tunaiheshimu sana na tunawapenda sana. Ndugu zangu, Mheshimiwa Mgema ni mpole sana kwa kumwangalia. Kwa kweli kwenye miradi yote hongera zake huyu mzee. Mahala pa kujenga darasa inajengwa darasa moja na ofisi na madawati kwa kusimamia huyu vizuri. Kwa hiyo tunasema kwa kweli viongozi tunao na ndio wametusababisha ushindi mkubwa kata ya Kharumwa. Mimi ni mwenyekiti wa CCM kata ya Kharumwa, lakini ni mwenyekiti wa wenye viti wilaya nzima. Kila mahala nilikuwa napigiwa simu, mwenyekiti Kinego mwako, nikiwaambia nimeshinda vyote. Tulikuwa na shaka na wewe mwenyekiti kwako kwa waja wa kahawa, nikamwambia Mungu amenivusha. Hongera mwenyekiti. Na walikuwa na shangaa kusikia Kharumwa, kata ya Kharumwa, walikuwa waamini. Lakini heshima za hawa viongozi wangu niliowatanguliza kusema ndio wameinua kata ya Kharumwa. Hiyo siri kubwa sana. Naomba niseme kidogo mafanikio yetu ya uchaguzi ndani ya kata. Nini kimesababisha? Ni Samia Suluhu Hassan, mama wetu, Chief Hangaya. Huyu mama kama alivyosema mheshimiwa diwani, nitaka kumsema hata wiki nzima. Kwa kweli ili jambo tukubali tusikubali, tumpongeze sana Mheshimiwa hayati Mheshimiwa John Pombe Magufuli kumteua kuwa makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan. Mungu alimuonyesha, alimwelekeza kuweza kujua kwamba maisha yake kumbe yako mwishoni. Akamwambia mteue. Yeye alipendekeza majina mawili, alimpendekeza Mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi na Mama Samia Suluhu Hassan kuwa katika kinyang'anyiro cha makamu wa rais. Lakini Mungu akamuinua moja kwa moja, akampoint Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia Suluhu Hassan ni chaguo la Mwenyezi Mungu. Hapo tukubali. Huyu mama mambo yake anayotufanyia, na leo mnasema tumbatize awe mama wa taifa, na kweli awe mama wa taifa. Mambo anayotufanyia ndani ya kata yetu ya Kharumwa, Chama cha Mapinduzi, huyu mama ameheshimisha ndugu zangu, tukubali tusikubali. Tukienda kwenye elimu, miaka yote ilikuwa mwisho form 4, sasa iko mpaka form 6. Maji hapa tulikuwa tunatoka usiku, unarudi saa 8 usiku, saa 9 unarudi nyumbani. Leo maji kila mahala yapo maji. Mapungufu huwa haikosi, lakini asilimia kubwa maji yapo. Ukienda upande wa elimu, shule za msingi utafikiri unaingia kwenye ofisi fulani. Yaani haijatokea. Sisi hatukusoma hivyo, haijatokea. Miundombinu ndio usiseme. Sasa hivi kila mahala barabara zinatembea. Na huyu mama amewezesha wachimbaji wadogo wadogo.
Na hao ndio wenye matatizo kwenye uchaguzi, lakini wamemkubali Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu ya kuiwezesha mradi huo wa uchimbaji mdogo mdogo, na kwenye kata yetu tuna uchimbaji mdogo mdogo. Huyu mama hatuwezi kumaliza hadithi zake na shukrani zake, ila cha muhimu, Mungu akitujalia 2025 kura zote kwa Samia Suluhu Hassan, Chief Hangai. Nipende kuwashukuru wanachama Chama cha Mapinduzi na wananchi kwa ujumla kwa kuiamini tena Chama cha Mapinduzi kushika hatamu, na na imani kwa haya niliyoyasema, Chama cha Mapinduzi 2025 tutampata rais wa Chama cha Mapinduzi, tutampata mbunge wa Chama cha Mapinduzi, tutampata diwani wa Chama cha Mapinduzi. Sina shaka na hawa wazee.
Majina yangu naitwa Daktari Leonard Mgema, ni mheshimiwa diwani wa kata hii, lakini nitoe rai kwa viongozi wetu waliochaguliwa, wakiwemo viongozi wetu wa serikali za vijiji, mwenyekiti na halmashauri zetu, wakasikilize kero za wananchi wetu. Mheshimiwa mwenyekiti, wakalete kwangu mimi mwenyekiti wa ODC pamoja na ODC nzima, tuzipeleke serikalini. Naamini tutasaidiwa, na bahati nzuri Mama Samia Suluhu Hassan ameleta hela nyingi. Mheshimiwa mwenyekiti, unajua tunaye kiongozi wetu ambaye ni kamanda mkuu wa wilaya yetu, kwa maana kwamba mheshimiwa mbunge wetu na sisi madiwani wetu ambao ni pamoja na mimi tunafanya kazi na tumefanya kazi. Mheshimiwa, kwa heshima na taadhima, mtutume tena na mtuonyeshe wapi kuna giza, tuweze kuwasha taa ya CCM kwa mabetri mapya na kasi, tuweze kwenda kuboresha kwa vitendo.
Kwa majina naitwa Saidi Rajabu Maengo, mwenyekiti wa kijiji cha Kharumwa. Binafsi nianze kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Daktari Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ndo amiri jeshi mkuu, lakini pia ni mwenyekiti wa CCM Taifa, kwani ametuwezesha sisi katika kijiji cha Kharumwa kuwa na mafanikio ya hali ya juu, ikiwemo kutekeleza vizuri ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025. Baada ya kumpongeza sana Mheshimiwa Rais, kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge ndugu Hussein Nassor Amar. Amekuwa mtu wa kwanza katika kijiji cha Kharumwa kutusapoti mambo mengi sana. Mfano katika ujenzi wa vyumba vya madarasa ametusapoti kupitia mfuko wa jimbo, lakini pia ameweza kutumia fedha yake binafsi kutoka kwenye makampuni yake. Hivyo basi, Mheshimiwa mbunge, tunaamini wazi sasa na yeye amechangia sana kwenye uchaguzi, sisi kama kijiji cha Kharumwa kufanikiwa. Baada ya kumshukuru Mheshimiwa mbunge, nimshukuru sana Mheshimiwa diwani wa kata ya Kharumwa Daktari Leonard Mgema. Mheshimiwa diwani huyu tumekuwa naye kwa ukaribu sana, tunapopata changamoto tunamuelezea, lakini pia kwenye kikao chake cha maendeleo cha maana ya ODC tunafikisha mahitaji ya wananchi, na yeye bila kusita mahitaji haya anayapeleka kwenye kikao cha baraza la madiwani kwa maana ya kuyatetea na kuyaombea fedha.